Hi guys, welcome back to my channel. I'm Catherine and you're watching the Ivano TV. So guys, kuna kitu inaitwa re-entry visa na kuna ingine inaitwa final exit visa, na hizi vitu nimeona zikifunga watu wengi sana, ndio maana nimeonelea tuziongelelee. So kuna watu wanadanganya Mwarabu watarudi kwa nyumba zao na wanakosa kurudi. Kuna wengine hata wanalipiwa mpaka returning ticket na wanakosa kurudi. So my friends, acheni niwaambie, it's better uambie Mwarabu asilipe returning ticket, utamwambia ukiwa Kenya alipe. And also guys, kuna watu wanajifunga na hizi vitu mbili. Like, acha kwanza nielezee, kuna hii re-entry visa. Re-entry visa ni kumaanisha unaenda Kenya alafu tena urudi kwa nyumba ya Mwarabu. Unaenda Kenya na urudi tena kwa nyumba ya Mwarabu. Hiyo ndio inaitwa re-entry visa. So what will happen kama utarudi kwa hiyo nyumba ya Mwarabu na umeenda Kenya na re-entry visa? Okay, iko hivi. Ukikosa kurudi kwa hiyo nyumba ya Mwarabu, wewe sasa jua umeblokiwa 5 years. Kama ulienda Kenya na re-entry visa, maybe uliambia Mwarabu wako unarudi na ukakosa kurudi. Kuna kitu inaitwa re-entry visa, ndio atakupea uende nayo Kenya. Maybe ukae miezi 2 urudi kwa nyumba ya Mwarabu. So ukikosa kurudi, ujue utablokiwa 5 years bila kwenda Saudi Arabia. Kuna watu wengine wajanja, utaona we ni mjanja uende tu Saudi Arabia na utarudishwa ukiwa kwa airport. Si hata boss atakublock. Maybe unaweza enda Kenya kiumane, uambie boss, oh, nisamee sijui nini ilikuwa hivi na hivi, kama hiyo re-entry visa isha expire. Boss na yeye alikasirika akaenda akakublock. Sasa akikublock inakuanga hivyo. Ni ugoje 5 years ziishe ndio sasa uende Saudi Arabia. So tafadhali msichome. Ukitoka kwa nyumba ya Mwarabu usigonganishe milango. Unaweza kuwa na pesa mingi uone hautarudi kwa nyumba ya Mwarabu, lakini upate pale Kenya vitu kwa ground ni tofauti. So hata kama unafikiria umesave enough money, ukitoka kwa Mwarabu usijaribu kugonganisha milango. Aya, kuna kitu ingine inaitwa final exit visa. Final exit visa ni kumaanisha ukimaliza 2 years kwa hiyo nyumba ya Mwarabu, wewe umepewa hiyo final exit visa. Yani kama umeitisha final exit visa ni kumaanisha hutaki kurudi kabisa kwa hiyo nyumba ya Mwarabu. So what will happen ukienda Kenya? Ukienda Kenya na final exit visa inamaanisha unaweza rudi Saudi Arabia tena at any time. Hata umalize wiki unaweza rudi, umalize miezi 3 unaweza rudi, eh? Lakini kama ulienda na re-entry visa umalize miezi 2 zenye ulikuwa umepewa, alafu ukose kurudi Saudi Arabia, boss akisha kukublock ni hivyo. Hata mulilia aje akuunblock, si yeye anakuanga amekublock, ni serikali ya Saudi Arabia, ni government ya huku, na hakuna kitu unaweza fanya mpaka 5 years ziishe urudi Kenya, urudi tena. So please guys, nataka tuelewane vizuri. Mimi sitaki Mkenya wetu akihangaika. Unaweza badala udanganye Mwarabu akuka. So guys, mimi nasema hivi, badala udanganye tu Mwarabu, badala ujiharibie, ambia Mwarabu akupee final exit. Lakini kama uko sure utarudi kwa nyumba ya Mwarabu, mwambie akupee tu re-entry. Tusikuje tukajiharibia Wakenya, na mnaona vile maisha Kenya imekuwa ngumu.
Yeah, maybe kuna wenye watasema east west home is the best, lakini tuangalie tusijiharibie. Na guys, in case you are new to our channel, please we urge you to subscribe, like, share and turn on the notification bell, na please usikose kushare na marafiki hii video, ndio at least Wakenya wetu wasikuja wakajifunga kama hawajui. Na nimesema tafadhali, ukitoka kwa nyumba ya Mwarabu usigonganishe milango. Hata kama alikuwa anakutesa, hata kama alikuwa anakufanyia nini, we toka tu kwa uzuri, achaneni tu vizuri na Mwarabu. So please, I hope umeelewa tofauti ya re-entry visa na final exit visa, kwa sababu hizo vitu zimekuwa zikitusumbua watu sana. Unafika airport unapata ushablokiwa, unaambiwa ushablokiwa na uko kwa airport, ulikuwa ready unaenda, eh? So mi nikaona why not talk about this, hmm? Watu wengi wanarudi sana kwa airport. Unajua airport unaangaliliangwa hizo vitu zote, ni re-entry visa ama ni final exit, hmm? Na kuna watu wengine wananiuliza, kwani hizi bag tunabebanga nini? Bagi kuna watu wengine wanapeangwa manguo, maviatu, ma whatever. So ukipewa kitu na Mwarabu hautakataa na unaona ni kitu mzuri, hautakataa. Haya, kuna hata wengine huwa wanajibaia. Juu kuna mtu aliniambia yeye amebakisha 3 weeks, ashabukiwa ticket na hata ile bag ya backpack hata haina kitu. Kwa hivyo yeye alikuwa anashangaa hizo bagi zote watu wanabebanga zinakuanga na nini. Alafu kama Mwarabu wako ni mchoyo, hataki kukupeleka shopping, we hata usishindanie. We fika Kenya ufanye shopping huko kwetu, sio lazima ufanye huku. Juu Waarabu wengine ni wajinga, hawataki kupeleka mtu akafanye shopping, imagine. Imagine unataka kubaia mtoto wako vitu hapa, unataka maybe kubaia mamako vitu hapa, lakini Mwarabu hataki kukupeleka shopping mpaka mtu analia. Msilie, msilie, nyinyi fikeni Kenya, endeni either Eastleigh ama Kamukunji ama Dubois Road, mununue vitu zenye mnataka. Hmm? Sio lazima ununue vitu Saudi Arabia. Juu kama hataki hataki, ni wajinga na wako na wivu sana. And guys, please make sure umesubscribe. Subscribe. Kusubscribe ni bure tu. Aka ka button kako hapa chini. The main reason ya kusubscribe ni because when you subscribe, utakuwa unaona video zetu tukipost, utakuwa notified. Una subscribe, una like na una turn on notification bell. Ndio kila saa tukiweka video utakuwa notified, eh? And guys, I hope my videos kuna mtu zinamchanua, kuna mtu yani zinamueducate, na kama kuna mahali nakosea pia mkuwe mnanikosea, mnanikosoa. Unajua a man is to error and no one in this planet Earth is perfect. So nikikosea mnanikosoa, si ndio? Tunasonga tu pamoja, tunachanuana tu pamoja. Yeah, so guys, acheni tumalizie hapa. I don't take your support for granted. Please share this video na marafiki. Bye bye for now.